Mtazamaji, Raila tosha mwaka 2022 ni kauli ya naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe na katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli. Aidha, mfumo maalum wa uongozi utakaotumika na Raila umezinduliwa rasmi hii leo. Mwanahabari wetu Seth Olale anatufungulia jamvi letu la NTV jioni.
Hii leo ikiwa miaka mitatu tangu uchaguzi wa kitaifa wa mwaka 2017 kuandaliwa, tayari siasa za ugombeaji urais mwaka 2022 zimeshika kasi. Muda mfupi baada ya naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe kuwataka Wakenya kuwa tayari kumpokea kinara wa ODM Raila Odinga kama rais wa tano wa jamhuri mwaka 2022, katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi nchini Francis Atwoli ameunga mkono kauli hiyo.
He's the right person now, given his mature age, to bring this country together if elected a president.
Lakini je, mapendekezo hayo sio kinyume na agizo la Rais Uhuru Kenyatta dhidi ya kampeni za mapema?
This is an open debate after David Murathe did put it, and people have been calling me, and it was only opportune that I also answer, because people now I'm close to. David Murathe has been a friend for a long time, and I'm not a coward. I'm not a coward.
Aidha, wanaomuunga mkono Raila kugombea urais katika uchaguzi ujao wanapendekeza mfumo wa uongozi wa Raila uwe na nafasi ya rais, nafasi mbili za manaibu wa rais, nafasi moja ya waziri mkuu na mbili za manaibu waziri mkuu. Aidha, wangependa nafasi ya waziri mkuu itengewe eneo la Mlima Kenya na nafasi mbili za manaibu waziri mkuu kupewa maeneo ya Pwani na Bonde la Ufa.
We want the BBI team of the experts to hand over this document. We first of all vote for it. We go for a referendum for this time remaining, and we organize. We need to have slots.
Aidha, mpangilio huo wa uongozi unapendekeza Raila kuwa rais wa muhula mmoja wa jumla ya miaka 5 pekee hadi mwaka 2027.
We need to have slots at the governance. And this is why I'm saying as an elder, this is where we are going to sit on the table and negotiate.
Kuna wale wanaopendekeza uchaguzi wa mwaka 2022 uhairishwe hadi mwaka 2024.
Why should it be postponed? Because of coronavirus. Burundi went on elections when Corona was so more serious, and they went on in elections, and other places and other countries in the world.
Licha ya kinara wa ODM kutotangaza kuwania urais mwaka 2022, matamshi kutoka kwa wandani wake wa karibu kumpigia debe ni ishara tosha kwamba Raila Amolo Odinga atajitosa katika kinyang'anyiro cha 2022. Seth Olale, NTV, Ildamat, kaunti ya Kajiado.